Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakukaribisha tena katika mafundisho ya neno la Mungu. Ninaitwa Mwalimu George Mwakabago, na siku ya leo natamani kuzungumza na wewe kwa namna ya tahadhari kwamba usitengeneze ndama katika ukimya wa Mungu. Usitengeneze ndama katika ukimya wa Mungu. Na mstari ambao unatuongoza ni kutoka katika kile kitabu cha Kutoka, ile sura ya 32 na ule mstari wa kwanza. Maandiko inasema, hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana, wakamwendea Haruni, wakamwambia, haya, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Sasa katika mistari hii nina mambo kadhaa hivi ambayo natamani kuzungumza na wewe. Jambo la kwanza ni kwamba kuna wakati ambao tunaweza tukafikiri kwamba Mungu yuko kimya kwenye maisha yetu. Kuna wakati ambao tunaweza tukapitia kwenye mazingira fulani kwenye maisha na tukafikiri kama vile Mungu yuko kimya katika maisha yetu kwa namna moja ama nyingine. Sasa maandiko hapa yanatueleza ya kwamba watu hawa walipoona kwamba Musa amekawia kushuka kutoka katika mlima, wakakusanyana, wakamwendea Haruni na wakamweleza kwamba hatujui kile kitu Musa kilichomkuta, maana yeye ndiye aliyetutoa katika nchi ya Misri, na kwa sababu hiyo tutengeneze miungu ya kwenda nayo nchi ile ya ahadi. Sasa ukisoma mistari hii unaweza ukafikiri ama usione kwa haraka kama watu hawa waliona kama vile Mungu yuko kimya, kwa sababu inazungumza habari za Musa kwamba hawajui kilichompata. Ukifikiri vizuri na kutafakari, unaelewa kabisa kwamba ndani ya mioyo yao waliona kama vile Mungu yuko kimya. Kwa nini? Kwa sababu swali la kujiuliza, kama kweli ilikuwa ni kwa habari ya Musa hawajui kilichompata, kwa nini wasiruhusu Haruni aliyekuwa kiongozi wao kuwa badala ya Musa ili awaongoze kwenda kule, wakati wanaendelea kubakia na Mungu wao? Kwa sababu watu hawa walielewa Musa kwao alikuwa ni kiwakilishi cha Mungu, kwa namna ya kwamba wanapomuona Musa wanamuona Mungu, na kwa namna moja ama nyingine changamoto ilikuwa ikitokea wanaenda kwa Musa, hata walikuwa hawawezi kwenda kuomba kwa Mungu moja kwa moja. Kwa hiyo kwao Musa kuwepo ilikuwa ni kumuona Mungu katikati yao. Kwa ile kwamba Musa alikuwa hajashuka kutoka mlimani, walifikiri Mungu amewaacha, na kama kuna baya lolote ambalo limempata Musa kule mlimani na haiwezekani kurudi tena, kwao ilikuwa ina tafsiri kwamba Mungu aliyekuwa pamoja na Musa amewatoa kule Misri na kufika mahali pale, basi amewaacha. Kwa hiyo kuna namna ambavyo waliona ukimya wa Mungu wakati pale walipokuwa hawajui ama hawaoni kile ambacho wangeweza kukiona toka kwa Musa. Kwa hiyo kutokuwapo kwa Musa katikati yao, kwao kulikuwa kuna ishara ya kwamba Mungu hayupo katikati yao. Na katika maisha haya kuna wakati ambao kuna viashiria tukiviona huwa tunaona kama vile Mungu hayupo katikati yetu, kwa sababu kuna maombi ambayo tunaomba alafu hatuoni yakijibiwa, tunaona kama vile Mungu ametuacha, Mungu yuko mbali na sisi. Kuna watu ambao walikuwa pamoja nasi na wale watu walikuwa ni wa muhimu na wa msingi, na baadaye wakaondoka kwa namna moja ama nyingine, tunaona kama vile Mungu ametuacha. Kuna vitu ambavyo vilikuwa ni vya thamani kwenye maisha yetu na vile vitu vikaondoka, tukaona kama vile Mungu ametuacha. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu kwetu vilikuwa kama ishara ya Mungu kwako pamoja na sisi. Kwa hiyo, kwa sababu ya vile vitu kutokuwapo, kwa sababu ya vile vitu kutokuonekana, tunafikiri kama vile Mungu ametuacha. Mtu wa Mungu, sijui mahali ambako sasa hivi unapitia, inawezekana na wewe unafikiri kama vile Mungu amekuacha.
Kwa sababu kuna mambo ambayo yametoweka kwenye maisha yako, na kwa sababu ya kutoweka kwake umefikia mahali pa kuamini kama Mungu hayuko na wewe ama Mungu amekuacha. Kuna vitu vimekutokea vilivyo vibaya, vilivyo vigumu sana, ukivitazama unawaza inawezekanaje vitu hivi vikatokea na bado Mungu akawa karibu na mimi ama pamoja na mimi. Mtu wa Mungu, sielewi mazingira ulionayo. Inawezekana kuna maombi ambayo umeomba na kuomba na kuomba na umeona kama vile Mungu hayupo. Kuna wakati ambao huwa tunafikia mazingira ambayo tunafikiri kama vile Mungu ametuacha, kama vile wana wa Israeli walipofikia kuona kama vile Mungu yuko amenyamaza kimya ama Mungu amewaacha, kwa sababu wanasema yule Musa aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui kilichompata. Kwa nini? Kwa sababu kwao Musa kilikuwa ni kiwakilishi cha Mungu. Kama Mungu hajatokea kupitia Musa, wanaweza kumpatia wapi tena? Kwa sababu kimsingi aliyewatoa wana wa Israeli Misri alikuwa ni Mungu kupitia Musa. Mtu wa Mungu, mahali unakopitia wewe sio wa kwanza. Lakini jambo la pili ni hili kwamba kuna vitu vimetokea kwenye maisha yako vilivyo vibaya na kuna maombi umeomba hujapata majibu, haina maana kwamba Mungu amekuacha ama yuko kimya. Ile kwamba kuna maombi umeomba na haujapata majibu yake, ama kuna namna moja ama nyingine ujisikii chochote kuhusiana na Mungu, haina maana kwamba Mungu amekuacha. Wana wa Israeli walipoona Musa amekawia zile siku 40 alipoenda kule kwa Mungu mlimani, katikati yao walikuwa wasikii kama vile Mungu yupo katikati yao. Kulikuwa kimya. Vile walivyokuwa wanajisikia Musa alipokuwa katikati yao, walikuwa hawawezi tena kusikia. Kwa hiyo hisia zao kwa namna moja ama nyingine zilikuwa zimenyamaza. Inawezekana walijaribu kutafuta njia ya hapa na pale, lakini njia zao ziligonga mwamba. Wakaona Musa ameshapotea, inawezekana huko alikoenda kila kitu kimeharibika, na kwa sababu hiyo inawezekana basi Mungu hayuko pamoja nasi. Ndio maana walitafuta kutengeneza miungu itakayoenda mbele yao, kwa sababu kwao walijua kama vile Mungu amenyamaza. Sasa ile kwamba Mungu unaona kama vile amenyamaza haina maana kwamba kweli amenyamaza. Kuna wakati ambao unaweza ukaomba maombi sana. Inawezekana siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, wiki ya kwanza, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, ama mwaka mzima, miaka miwili, miaka mitatu, na bado huoni mabadiliko yoyote. Hiyo haina maana kwamba Mungu hayupo pamoja na wewe ama hayupo karibu na wewe. Kuna wakati ambao Mungu huwa anaamua kufanya namna hiyo. Mtu wa Mungu, maandiko yanasema Musa alipopanda mlimani na alipofika kule mlimani alikaa siku 6 kabla Mungu hajatokea kwake. Akakaa kule siku 40. Swali ni kwamba kwa nini Mungu asitokee katika wingu kabla zile siku 6? Ama inawezekana angeenda Musa mlimani, angekutana na Mungu tayari amefika mlimani, kwa sababu yeye ndiye aliyemuita na Mungu alimwambia uje huku juu mlimani kwangu. Ni kana kwamba ni mahali Mungu yupo anamsubiri Musa. Lakini maandiko yanasema Musa alienda pale siku 6 na bado akuona lile wingu. Sasa hii nataka kutueleza kwamba kuna wakati ambao Mungu anaweza kuchagua kuwa kimya, na si kwamba kweli yupo kimya, lakini kwa sababu kuna vitu ambavyo anatamani kuvipata kutoka kwako. Kuna vitu anahitaji kuviona kwako pale unapofikiri kama vile yupo kimya. Na wakati huo usije ukafanya kosa hata siku moja kufikiri kama Mungu amekuacha ama kwamba kweli Mungu yuko kimya. Watu hawa walifikiri kama vile Mungu yuko kimya, na kumbe Mungu hakuwa kimya katika maisha yao. Hakuwa kimya kabisa katika maisha yao. Yaani nataka nisisitize kwamba Mungu hakuwa kimya katika maisha yao. Kwa nini nazungumza hivi? Kwa sababu wakati watu hawa wanafikiri kama Mungu yupo kimya, Mungu alikuwa pamoja na Musa mlimani akimweleza jambo kubwa la maisha yao ambalo linaenda kutengeneza mfumo mpya wa ibada na mfumo mpya wa namna yao katika mahusiano yao na Mungu. Na Musa alipokuwa kule alienda kuchukua mbao mbili. Kwa hiyo Mungu alipokuwa ameonekana kama vile yupo kimya, kumbe ilikuwa ndiyo kipindi ambacho Mungu alikuwa anatengeneza jambo kubwa kwa ajili yao. Mtu wa Mungu, wakati ule ambao unafikiri Mungu yuko kimya, haina maana kama yuko kimya. Inawezekana kabisa alikuwa anatengeneza jambo kubwa kwa ajili yako. Kwa wana wa Israeli mpaka leo hii, dini ambayo inatambulika ni dini ya Kiyahudi, lakini ukiifuatilia unaelewa mfumo wake wa ibada ulianza na Musa kule mlimani. Kwa hiyo Mungu alikuwa anatengeneza jambo zuri kwa ajili yao, lakini wao walifikiri Mungu yuko kimya, na kwa sababu hiyo walijaribu kutafuta njia nyingine. Kwa nini? Kwa sababu kile walichokifanya kiligharimu maisha yao. Mtu wa Mungu, wakati ambao unafikiri Mungu amekuacha, Mungu yuko kimya, ndio wakati ambao Mungu anatengeneza jambo kubwa sana kwa ajili yako. Kaa katika mstari ambao Mungu anatamani uendelee kukaa. Yaani wakati ambao unafikiri Mungu amenyamaza, kumbe Mungu ndio anatengeneza tenda kubwa kwa ajili yako. Wakati ambao unafikiri Mungu amekuacha, kumbe Mungu anakutengenezea mahusiano mazuri na watu. Unapofikiri kwamba Mungu amekuacha, kumbe Mungu ndio anamtuma mtu wa kukusaidia katika hatima yako. Wakati ambao unafikiri Mungu amekuacha, kumbe ndio wakati ambao Mungu anatamani kufanya jambo kubwa la maisha yako, jambo ambalo litaelekeza maisha yako. Mtu wa Mungu, usifanye kosa la kufikiri kwamba Mungu amekuacha. Maandiko anasema kwamba mimi sintakuacha wala sintakusahau. Labda wewe uanze kumsahau Mungu, lakini Mungu hawezi kukuacha na Mungu hawezi kukusahau. Na jambo la tatu ni hili kwamba usijaribu kutengeneza ndama kuwa mbadala wa Mungu pale unapofikiri kama Mungu amekuacha ama yuko kimya. Wana wa Israeli walipoona Musa yuko kimya, hajashuka kutoka kule mlimani, wakasema hatujui kile kitu kimempata Musa, na kwa sababu hiyo wakasema kwamba tutengeneze ndama ambayo ilikuwa ni miungu itakayoenda mbele yao. Sasa hii ilikuwa kwao ni ishara kwamba si tu kwamba Musa amenyamaza, kwao ilikuwa ni ishara kwamba Mungu amenyamaza. Ndiyo maana hawakutaka kutafuta kiongozi atakayeenda mbele yao ili waendelee na Mungu yule yule, lakini walitafuta miungu ya kwenda mbele yao, na wakati Haruni bado yupo. Kwa unaelewa kabisa kwao walikuwa naona kama hapa kilichokosekana sio Musa hasa, bali ni miungu katikati yetu. Na kwa sababu hiyo wakafanya kosa la kutengeneza ndama walipofikiri kama vile Mungu yupo kimya katikati yao. Na watu wengi sana wanapoona Mungu yupo kimya, wanaenda kutafuta mbadala wa Mungu. Kuna watu wengi ambao walipoona kama vile wameshindwa kupata watoto, walienda kwa waganga wa kienyeji wapate msaada huko. Watu wengine walipoona kama vile anachelewa kuoa ama kuolewa, alivuta tu mtu nyumbani akae naye. Ama wengine walienda kutafuta waume za watu, wengine wakaenda wakajaribu wazae tu watoto, kwa sababu wanaona kama vile Mungu amechelewa kujibu maombi yao ama Mungu amewaacha katika maisha yao. Lakini nataka nikusisitize mtu wa Mungu, usije ukafanya kosa la kutengeneza ndama pale unapofikiri kama Mungu amekuacha, kwa sababu kimsingi Mungu hajakuacha, ila utakapotengeneza ndama itakufanya ikugharimu kwa maisha yako kwa kiasi kikubwa. Wana wa Israeli walipotengeneza ndama, maandiko yanasema Mungu Alikasirika na akataka kuwafuta wote, awapige, awaue, ambakishe Musa peke yake. Na unaona kwamba iliwagharimu kuendelea kukaa eneo lile lile kwa zaidi ya siku 120. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa ni kipindi sasa ambacho Musa ikabidi akae kuwaombea wana wa Israeli. Mtu wa Mungu, kuna wakati unapofikiri kama Mungu amekuacha, Mungu hakuoni, Mungu amekusahau, Mungu yuko kimya. Usijaribu kufanya dhambi, usijaribu kufanya kosa, kwa sababu utakapofanya kosa kuna namna utakavyoharibu mambo ambayo itakueleza tu kabisa kwamba kumbe Mungu hakuniacha, kumbe Mungu alikuwa na mimi, kumbe Mungu hakuwa amenisahau. Kwa nini? Kwa sababu mtu yoyote aliyeokoka ambaye anamfuata Mungu akikosea, kuna namna anajisikia kuhukumika ndani yake, anapata shida rohoni, anaweza akajikuta analia, anaugulia, anapata shida. Kwa nini? Kwa sababu kuna namna Roho Mtakatifu ndani yake anaugua. Sasa unapokosea, ile kitu yote inakuja ndani yako. Pale ndiko unakojua kumbe nilifikiri Mungu hayuko na mimi, yupo kimya, sijisikii chochote kuhusu Mungu, kumbe Mungu hakuniacha. Mtu wa Mungu, usijaribu kutengeneza ndama kwa namna yoyote. Usijaribu kuenda kutafuta mme wa mtu eti kwa sababu wewe umeshindwa kuolewa. Usijaribu kutafuta mtoto eti upate tu mtoto kwa sababu eti umechelewa kuolewa, eti bora upate mtoto uendelee tu na maisha yako. Ninakusihi sana mtu wa Mungu, huyo kwako atakuwa ni ndama, huyo kwako itakuwa ni ndama. Mtu wa Mungu, kama unamwamini Mungu kukusaidia katika biashara yako, usije ukatafuta kutoa rushwa ili upate kitu. Kwa nini? Kwa sababu siku utakapofanya hivyo kwako huyo umetengeneza ndama. Usijaribu kujipendekeza kwa watu kiasi kwamba sasa unafikiri watu bila wao huwezi ukafanikiwa, ukamwacha Mungu, kwa sababu umeona kama vile Mungu yuko kimya, basi bora nikimbilie kwa mtu huyo, kwako anakuwa ni ndama. Mtu wa Mungu, nikusihi sana usije ukafanya kosa la namna hii. Na jambo moja ambalo nimekuja kujifunza kwenye mistari hii ni kwamba mara nyingi sana adui atakutengenezea kitu cha mfanano ambacho kinaelekeana na kile ambacho unakisubiria kwa Mungu wakati ambao unafikiri Mungu amekuacha. Wana wa Israeli walifikiri Mungu amewaacha na wakatengeneza ndama ili kuachilia. Kwa hiyo unaelewa ya kwamba wana wa Israeli walipotengeneza yule ndama, ilikuwa ni mfananio wa ibada ya kile ambacho Mungu alikuwa amewaandalia wao. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu Mungu alikuwa ameandaa mfumo wa ibada, adui alijitahidi kuwawahi ama kumwahi Mungu kwa wana wa Israeli ili wana wa Israeli watengeneze ndama wafanye ibada. Ninachotaka kukueleza hapa ni kwamba mara nyingi sana adui atakutengenezea kitu cha mfanano ambacho kitakusaidia, ambacho kitakufanya baadaye ukikose kile unachokisubiri kwako kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo wana wa Israeli waliwaiwa na ibada ya sanamu wakati Mungu alikuwa anasubiri kuwaletea ibada kamili, namna ambavyo watatengeneza mahusiano na wao. Kwa hiyo mtu wa Mungu, unapofikiri kama vile Mungu yuko kimya na unasubiri jambo fulani kutoka kwa Mungu, Mungu adui tuseme atajitahidi kukuletea kitu kinachofanana na hicho, ili ukikubali hicho kabla kile ambacho Mungu anakusudia hajakuletea. Kwa hiyo adui anakuwahi kabla Mungu hajakuletea kitu cha kwake. Na hiyo imetokea sana kwa watu wengi. Wakati pale anasubiri mtoto, adui anamshinikiza kufanya vitu ambavyo anaweza akapata mtoto kwa njia nyingine, wakati Mungu anasubiria wakati fulani kumletea mtoto kwenye maisha yake. Kuna wakati ambao Mungu Anakusudia kukuletea mtu wa kukusaidia kwa habari ya hatima yako mahali fulani, lakini adui atakuletea mtu mwingine ambaye anaweza akaharibu maisha yako ili usikutane na yule mtu. Kuna wakati ambao Mungu anaweza anatamani akupandishe cheo mahali, adui atakuwahi kukupatia cheo kingine ama kukufanya ufanye kosa ambalo litakufanya ukose ile nafasi ambayo Mungu amekusudia kwenye maisha yako. Kwa hiyo kila wakati mtu wa Mungu uwe makini kumngojea Bwana, kwa sababu kwa hakika Mungu atakujilia na Mungu atakusaidia. Usikate tamaa kwa namna yoyote, mngojee Bwana kwa gharama yoyote, na Mungu wa mbinguni tunayemtumikia, Bwana akutokee katika jina la Yesu. Jiombee nguvu za kuendelea kumsubiri Bwana na Mungu atakusaidia kwa hakika katika jina la Yesu Kristo. Na mimi ninakuombea ya kwamba Bwana akujaze na nguvu zake na uweze kufanikiwa katika jina la Yesu,